Karibu sana katika sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Youngson Almed anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya kwanza, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo baada ya baba yetu kufariki, ndugu wa baba wakaanza kumlazimisha mama aolewe kwa ndugu wa baba, yaani wamrithi. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya pili. Swala la mama yangu kurithiwa lilileta kizaazaa kikubwa sana katika familia yetu. Lilileta msukosuko mkubwa sana katika familia. Lilileta kizaazaa sana katika familia, huku mimi nikiwa bado kwenye majonzi makubwa sana ya msiba wa baba yangu. Sawa, mama yangu akikubali kurithiwa, lakini tatizo ni kwamba aliyetaka kumrithi alikuwa ni baba yangu mdogo ambaye kiumri alikuwa ni mdogo sana kwa mama. Alikuwa ni mdogo. Mama angekubali kurithiwa ndio, lakini aliyetakiwa kumrithi alikuwa ni mdogo sana kiumri kwa mama. Alikuwa ni kama mdogo wake mama. Alikuwa ni mdogo kiumri, lakini wao wakadai kwamba hizo ndio mila zao na ni lazima itekelezwe. Mimi japo nilikuwa ni mdogo sana, niliweza kupinga sana lile swala. Niliweza kushirikiana na mama kupinga. Japo nilikuwa ni mdogo, lakini na mimi nilipinga lile swala. Haiwezekani kabisa mama arithiwe na mtu mdogo. Alikuwa ni baba mdogo, yani ni mdogo sana kiumri kwa mama. Alikuwa ni mdogo. Hapo akasimama baba yangu mkubwa ambaye alikuwa baba mmoja na baba yangu marehemu, lakini mama tofauti. Alisimama na kisha kuzungumza. Baba yangu mkubwa alisimama. Be mtoto mdogo, yanakuhusuje mambo ya wakubwa? Alinifokea sana baba mkubwa. Nilibaki kimya huku nikiwa na majonzi na kimwangalia tu mama yangu akiwa anatokwa na machozi. Nilibaki tu kimya. Nilibaki tu kimya, sikuwa kabisa na la kufanya. Kwa hiyo hapa tunasubiri jibu kutoka kwako shemeji. Ukikataa basi wewe pamoja na wanao hamtaruhusiwa kabisa kuishi na mali za kaka yetu. Alizungumza yule baba mkubwa. Alizungumza vile, lakini akasimama ndugu mwingine akazungumza maneno kama yale. Niliumia sana kwa kweli. Niliumia sana kwa ile maneno niliyokuwa nimesikia. Nilijiuliza maswali mengi mno. Nilijiuliza licha kwamba nilikuwa naumia sana, lakini nilikuwa najiuliza maswali mengi. Na wanasema hivyo kwa kuwa sisi ni watoto wasichana tu. Sikupata kabisa jibu. Sikupata jibu. Nilijiuliza maswali lakini sikupata kabisa majibu. Mama alikataa kabisa kurithiwa, na hapo ndipo tukaambiwa kwamba ni amri na sio ombi. Alituambia kwamba ni amri tena na sio ombi. Tulitakiwa tuondoke pale msibani tena, tusio na mawasiliano nao na tusiwatambue wao kama ndugu zetu tena. Niliumia sana kwa kauli zile. Niliumia sana kwa kweli, na nikaamini kwamba kwa kweli binadamu anakuwa mwema pale akiwa hai. Nakumbuka babangu alikuwa anawasaidia sana ndugu zake, na huku baba zangu wale waliokuwa wanatutimwa msibani alikuwa anawasomesha watoto zao, alikuwa anawasaidia baba yangu. Babangu alikuwa anawasaidia watoto wa ndugu zake, lakini babangu kwa muda huo alikuwa marehemu. Kamwe hawakutaka kabisa wajue thamani ya watoto wa mtu yule ambaye alikuwa anawasaidia. Hawakutaka tena. Hawakutaka tena kujua thamani ya marehemu. Hawakutaka kabisa. Hawakutaka kujua thamani ya baba yangu. Mama alikuja na kutushika mabega yetu, mimi pamoja na mdogo wangu, huku tukiwa tunatokwa na machozi. Tulilia sana siku ile. Nakumbuka tulilia. Tulilia sana siku ile, lakini hawakuweza kabisa kutuonea hata huruma. Walizidi kutucheka kiasi cha kwamba mimi nikahisi labda walichangia kifo cha baba yangu.
Alikuwa anatucheka. Alikuwa anatucheka, nikahisi kabisa kwamba inawezekana walipanga njama baba afe. Alikuwa anatucheka. Nilikuwa nawatazama kwa hasira sana. Nilikuwa na hasira. Nilikuwa nawatazama kwa hasira. Nilikuwa nawatazama kwa hasira mno. Na tukiwa bado tunalia pamoja na kuomboleza, alikuja dadangu mkubwa ambaye alikuwa ni mtoto wa baba mkubwa. Akabeba begi la nguo zetu ambazo tulitoka nazo mjini na akatutupia, na huku ndugu wengine pia wakizidi kutucheka. Walikuwa wanatucheka tu. Ndugu wengine walikuwa wanatucheka. Hatukuwa na jinsi kabisa. Ikabidi ilibidi tuondoke. Yaani ilikuwa ni siku mbili tu zimepita baada ya kumzika baba. Ikabidi tuondoke. Kisa tu mama yangu kakataa kurithiwa na mdogo wa baba yangu. Mama akatuchukua na kisha akatupeleka kwa bibi ambaye alikuwa ni bibi wa kiukoo na sio yule mzaa mama kabisa. Alitupeleka kwa bibi na akasema naenda mjini angalau katafute sehemu ya kuishi. Mimi na mdogo wangu tulianza kuishi kule kijijini kwa yule bibi. Tulianza kuishi kule kijijini kwa yule bibi baada ya mama kutupeleka kule na kusema kwamba anaenda kutafuta maisha mjini. Kuishi na mtu ambaye sio ndugu yako wa karibu ni shida mno mno. Kuishi na mtu ambaye sio ndugu yako wa karibu ni shida, na mbaya zaidi ukianza kukumbuka maisha mazuri ambayo ulikuwa unaishi. Basi mimi kila siku nilikuwa natokwa na machozi tu. Nilikuwa nalia kila nikikumbuka kifo cha baba mzazi. Nilikuwa nalia. Nilikuwa nalia kila nikikumbuka kifo cha baba yangu. Na bibi yule alikuwa ni mkali mno. Japo mimi na mdogo wangu hatukuweza kabisa kwenda tena shuleni. Mama alituahidi kutupatia kwanza uhamisho ili ikiwezekana tuwe tunasoma kule kijijini. Hatukuendelea tena kwenda shuleni. Mama akasema kwamba anaenda kushughulikia uhamisho, kwamba tutoke mjini tuanze kusoma kijijini. Tulikuwa tunawahi asubuhi sana kwenda kupalilia mahindi na tunarudi mchana. Mwanzoni tulipata shida sana. Tulipata shida kwa sababu kazi kama zile hatukuwa tumezizoea kabisa, lakini baadaye ikabidi tuzoee kwa sababu maisha yalikuwa ndio yale yale. Ikabidi tu tuzoee. Baada ya miezi miwili kupita, mama alikuja kutuchukua. Nilifurahi sana kumuona mama yangu kwa sababu nilikuwa nimemkumbuka mno. Nilikuwa nimemisi sana mama yangu. Nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa nimemkumbuka sana mama. Alituletea nguo za mitumba pamoja na kanda mbili. Mimi na mdogo wangu tulifurahi sana. Tulifurahi sana baada ya kuvaa nguo zile. Tulifurahi mno baada ya kutuletea mitumba ile, kwa sababu hata nguo pia tulizokuwa tumezivaa zilikuwa ni zenye viraka mwili mzima, na wenzetu walikuwa wanatucheka sana tukiwa tunacheza nao michezo ya mpira. Kwa hivyo tulifurahi sana mama kutuletea nguo. Tulifurahi. Mama akatuchukua tukaenda mpaka mjini. Japo ilikuwa ni mjini, lakini maisha yalikuwa ni tofauti sana na yale ambayo tulikuwa tunaishi enzi za uhai wa baba yetu. Yalikuwa ni tofauti. Kulikuwa ni mjini ndio, lakini maisha yale yalikuwa ni tofauti sana na yale ambayo tulikuwa tunaishi na marehemu baba yetu. Na baada ya kufika mjini, tuliweza kufika kwenye nyumba moja hivi na mama akatuingiza hadi ndani. Alituingiza kwenye nyumba ile. Mama akatuingiza kwenye ile nyumba, na kuanzia leo tutakuwa tunaishi hapa wanangu, alituambia vile mama. Kiukweli nilifurahi sana kutokana na maneno ya mama yangu. Nilifurahi mno, lakini cha ajabu aliingia mwanaume mmoja hivi. Aliingia mle ndani. Baada tu ya mama kuzungumza vile, kuna mwanaume aliingia mle ndani. Mama, huyu ni nani? Nilimuuliza mama yangu. Huyu ni baba yenu. Ni baba yenu huyu, mama alinijibu, lakini sikuweza kabisa kumjibu kitu chochote. Sikuweza. Nilitoka nje tu na kwenda upenuni. Baada ya mama kuniambia kwamba yule ni baba yetu, sikuweza kabisa kumjibu tena. Nilitoka tu nje na kwenda upenuni. Sikufurahishwa kabisa kabisa na yule mwanaume, japokuwa nilikuwa ni mtoto, lakini yule mbaba nilitokea kumchukia sana. Nilitokea kumchukia. Mama alikuja kunifuata kule nje. Nilikuja kunifuata. Mama alikuja kunifuata baada ya mimi kutoka ndani bila kumjibu chochote. Alikuja kule nje kunifuata. Hawa mwanangu, twende ndani. Twende ndani ukale chakula na mdogo wako, alizungumza vile mama.
Niliingia ndani sawa, niliingia ndani lakini nikiwa na huzuni mno. Nilikuwa na huzuni sana sana katika maisha yale mapya. Maisha yalizidi kwenda mbele kama kawaida. Mama alianza biashara ya kwenda mjini kununua mihogo, na alikuwa anauza mihogo ile pale pale mjini. Na baba yule wa kambo naye alikuwa anawahi kulima na anarudi mchana. Mimi ndio nilikuwa namwandalia chakula baada ya kurudi shuleni. Nilikuwa namwandalia chakula yule baba. Nilikuwa namwandalia chakula akienda shambani, akirudi akute chakula. Ndio nilikuwa na jukumu la kumwandalia. Na baada ya mwaka mmoja kupita nikawa nimeshazoea yale maisha, na nikaanza kuwa na mwili kiasi kwamba nikimwambia mtu na miaka 18 asingeweza kabisa kubisha. Asingeweza kubisha japokuwa nilikuwa na miaka 15. Nilikuwa na miaka 15, lakini mtu nikimwambia na miaka 18 asingeweza kabisa kubisha. Nilikuwa nimejaliwa mwili mkubwa. Siku moja baada ya kutoka shambani, ilikuwa ni siku ya Jumapili, mama yangu alienda mjini kununua mihogo na baba yangu ndio ambaye tulikwenda naye shambani. Tulifika nyumbani tukiwa tumechoka sana, na mdogo wangu akatupakulia chakula tukala. Alitupa chakula. Hawa, aliniita yule baba. Da, da, da be baba. Nilikimbia na kuingia ndani na kwenda kuchuchuma pale alipokuwa amekaa baba. Nilikuwa nimeitika wito wake. Hata usikae mwanangu, wewe simama tu. Niliweza kusimama na taratibu akaanza kunisogelea, na hapo mimi nikaanza kuwa na hofu. Yule baba alianza kunisogelea na mimi nikaanza kuwa na hofu. Alikuja hadi karibu yangu na kisha akanikumbatia huku akianza kuniminyaminya manyonyo yangu. Alianza kuniminyaminya. Yule baba alianza kuniminyaminya manyonyo yangu. Nilijaribu sana kumzuia na kupiga kelele, lakini akaniziba mdomo wangu. Aliniziba mdomo. Alikuwa ananiziba mdomo nisijaribu kulia. Usijaribu kabisa kulia. Nataka nikupe pesa ukanunue nguo. Alizidi kuniminyaminya manyonyo huku akiniziba na mkono wake mdomoni kwa nguvu sana, na ghafla kaanza kunishusha sketi yangu. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya pili ya simulizi hii nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya tatu ndani ya Najuta Kuolewa. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix ili uwe wa kwanza kabisa kupata mwendelezo wa simulizi zote ambazo ziko hapa. Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ijayo ndani ya Najuta Kuolewa.